Hello traders, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri kabisa, na leo tutakwenda kuangazia kwenye upande wa direction ya gold based on technical analysis, lakini vile vile based on fundamental analysis. Okay, based on technical analysis tunaona ya kwamba market ilikuwa ni bullish, lakini to some levels market imeconfirm a shift in structure, manake imechange from bullish, now it is selling, na imeconfirm market structure shift baada ya kufunga below this level. Okay, now based on external structure tukiangalia tunaona kwamba the lowest price ambayo imefikiwa na price na gold baada ya kuwa imeconfirm shift to bearish tunaona ni hapa kwenye 48.77, na then baada ya pullback, wakati ikifanya pullback tunaona kwamba ilikuwa ikitengeneza just a structure based on internal market structure. Tunaona kuna structure ya kwanza, then structure ya pili, then market imeshift tena kwa mara nyingine. Hii ni confirmation ya kwamba tunaendelea kwenda chini zaidi, lakini confirmation ambayo ni based on external tutapata moja kwa moja baada ya kuwa market ikiwa imefunga kwenye hii price level 48.77. Itapokuwa imefunga below this price level based on external structure, itakuwa ni confirmation ya moja kwa moja kuendelea kwenda chini chini zaidi. Lakini vile vile kama itashindwa kushift, manake inaweza ikahitaji kuja kutafuta liquidity to higher levels. Probably inaweza ikawa ni kwenye 40 na 50 na 51, 51 around 51.10 inaweza ikawa ni level ambayo market inaweza ikaja kutafuta liquidity around mita hii, kama market itashindwa ku respect hii order block hapa kwa ajili ya continuation to the lower price, maanake inaweza ikawa ni miongoni mwa ishara ama dalili za awali za market kupush kuja kwenye 51.10. Around mita hii kuna liquidity zone ambayo inaweza ikapush market to the lower price. Okay, now kwa sasa hivi tunatizamia gold inaweza ikarespond kwenye hii order block hapa, then ikawa ni continuation to the downside. Target ni wapi? Target ya kwanza kabisa kuna hii bullish order block iko maeneo haya ambayo ipo kwenye range kati ya 47.60 na 46.60. Kwa hiyo the moment market imefanikiwa kurespect hapa hii order block alafu ikafanikiwa kufunga below this price, maana yake tunategemea kwamba itakuwa ni continuation ya moja kwa moja all the way kwenda kwenye 47.60 na yeah, itakuwa ni any price, any level within this range, kwa sababu order block yetu iko kwenye hii range. Kwa hiyo at any price within this range market inaweza ika react tukapata a bullish movement but with confirmation. Okay, hiyo ni based on technical analysis. Kwa hiyo tunategemea kwamba market endapo ita respect order block hapa, basi inaweza ikawa ni safari ya moja kwa moja kuitafuta hii order block hapa. Hii ndo bullish order block tunaitazamia sisi kwamba market inaweza ikaja ikarespect hapo tukapata movement all the way up. Okay, hiyo ni based on technical analysis, lakini based on fundamental analysis ama fundamental sometimes sio lazima sana iobey technical, kwa sababu itategemea na news yenyewe imekuja na matokeo gani. Tukiangazia kwenye upande wa gold kwa sasa hivi inaathiriwa na vitu vitatu based on geopolitical data. Kwanza kuna Iran versus US. Hapo kuna mgogoro fulani ambao uliopo kati ya Iran na US based on masuala ya silaha, lakini vile vile kuna US na Canada, lakini vile vile kuna US na Cuba. Ni vitu vitatu ambavyo vinaathiri sana soko la gold kwa sasa hivi. Sometime inaweza kaathiri in a positive or negative direction, ama sometime neutral, unakuta kuna consolidation na nini. Maana ni kwamba kuna mvutano, kuna news ambazo zinakuwa zinagongana na unakuta kwamba zina matokeo ya kulandana, lakini ziko opposite direction.
Okay, kwa leo kuna headline kubwa ambayo tunaisubiri, nadhani ndio inaweza kaamua kama tunaenda chini ama tunaenda juu. Je, tuta respect technical ama tuta disrespect technical? Leo ni siku ya pili ambayo Irani na US watakuwa kwenye mazungumzo kucheki namna gani wanafikia dili lao ambalo Trump wanataka wafikie na Irani kuhusiana na masuala ya silaha nzito nzito ikiwemo nyuklia na ile mizinga ya masafa marefu. Okay. Mara ya kwanza mazungumzo yalifanyika Oman na wakufikia mwafaka, basi wakaahidi kwamba watacheki namna ya kuzungumza zaidi kuangalia namna gani wanafikia usawa. Maanake ni kwamba watatafuta engo wapi wanapokutania. Maanake kuna vitu ambavyo US anataka vifanyike Irani, lakini Irani hawataki, na kuna vitu ambavyo Irani wanataka afanye US na US hataki. Okay, mpaka sasa japokuwa taarifa sio rasmi sana, manake kuna taarifa ambazo sio rasmi ya kwamba Irani ni kama vile wako tayari ku agree deal ambalo Trump ameweka mezani, lakini kwa masharti. Mojawapo ya masharti ni kwamba wanataka Irani awapunguzie vile vikwazo vya kiuchumi. Kumbuka ni kwamba Irani imekuwa kwenye economic crisis kwa muda kidogo, ikiwemo vikwazo vya mafuta. Wana mafuta lakini hawayauzi kwa uhuru, maanake ni kwamba hawaruhusiwi hata kuyauza kwa sababu ya vikwazo vya kiuchumi, na hata wanaonunua wananunua kwa bei ambayo haiwanufaishi Irani kama Irani kiuchumi. Lakini bado kuna vikwazo vya masuala ya kibenki, umeona. Kwa hiyo vyote hivyo vinaweka mgogoro mkubwa sana kwenye upande wa uchumi wa Irani kupiga hatua. Kwa hiyo sasa nadhani miongoni mwa taarifa ambazo sio rasmi sana, japo najaribu kucheki namna gani ya kupata kutoka vyanzo mbalimbali ili kuongeza confidence kwenye hizo taarifa, ni kwamba ni kama Irani wako tayari kufikia dili ambalo Trump ameweka, hata kama sio 100%, lakini to some percentage, lakini kwa masharti ya kwamba at least walegeze vikwazo vya kiuchumi. Sasa based on expectation, investors most of the time huwa wanafanya maamuzi based on expectation. Sasa tunaweza kuona kama vile USD inaanza kugain strength, maana yake ni kwamba wameshaanza watu kuona yale matarajio ya kwamba probability kubwa hii issue itaenda kufika mwisho, na hii ndio inaweka kidogo soko kuwa katika kizungumkuti kikubwa, kutokana na kwamba ikitokea kuna vita, maana yake ni kwamba US lazima atapata majanga, yani tuseme kwamba ni lazima tutegemee atapata damage ikiwemo kiuchumi vile vile. Kwa hiyo investor hawezi akaweka vitu, hawezi akainvest pesa zao mahala ambapo kuna hatari, lakini inavyokuwa kuna just like a source of agreement kwamba kuna matarajio ya kufikia mwafaka, ni kwamba hivi vitu vikaisha na vita visitokee, ina maana investors wanaongeza confidence kiasi kwamba wanakuwa wako willing kuendelea kuinvest kwenye uchumi wa Marekani. Okay, in case kwenye haya mazungumzo ambayo yanafanyika leo upande wa Geneva kule Uswisi, ndo mahala ambapo mazungumzo yanafanyika kwa leo. In case kama ikitokea US, no, ikitokea Iran wamefanikiwa ku agree deal la ambalo Marekani ameweka mezani ili kumaliza kabisa hii migogoro ya kivita na Irani, tutegemea kwamba US inaweza ikagain strength massively, market itasell sana na probably inaweza isiishie hapa tu, inaweza ikasell kwenda chini zaidi, lakini minimum target itakuwa ni hapa. Lakini ikitokea kwamba Irani amekaza wakashindwa kufikia mwafaka na probably kabisa wakaishia kubaya, tunategemea ya kwamba market itabuy massively within a day, inaweza ikaprint pips za kutosha, lakini based on expectation tutegemea kwamba kuna probability kubwa sana technical ikaendana na fundamental ambazo tunazisubiri. Mazungumzo yanafanyika leo Jumanne tarehe 17. Anytime tutegemee kupata headline ambayo inaweza ikawa na wanasema ni massive impact. Kwa hiyo be flexible. Probably unaweza ukawa umeanalyze technical na sometime unaweza ukawa kuna entry umehold, the moment headline imeachiwa, maana yake tutegemea kwamba kuna vitu viwili, probably unaweza ukagain more profit ama unaweza ka take down, yote yanawezekana, lakini based on a fundamental ni kwamba market inaweza ikabuy massively ama ikasell massively based on matokeo ya hiki kikao cha leo ama mazungumzo yanayofanyika leo Geneva, Uswizi kuhusiana na mikakati ya nyuklia upande wa Irani, ni kwamba wanafikia mwafaka ama bado inashindikana, na kama inashindikana, inashindikana kwa level gani, up to which level? Umeona, je, kuna matumaini ya kufikia mwafaka au hakuna kabisa? Maana pia Iran nao sio wavivu, ni wabishi sana. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi nao pia jinsi siku zinavyozidi kwenda wanazidi kujenga confidence ya kivita. Kwa hiyo kwa namna fulani hivi hata baadhi ya mikwala wanakuwa hawakamatiki tena. So tutegemee kwenye upande wa fundamental kuna possibility kubwa ya kusell massively ama kubuy massively, lakini kutokana na taarifa ambayo nimewambia, japokuwa chanzo chake hakiko smart sana sometime, kuna possibility kubwa kama kitakuwa ile taarifa ni ya ukweli, basi tutegemee kwamba kuna matumaini ya bearish movement inaweza ikaendelea. Lakini vile vile kama matokeo hayatokuwa yanaridhisha, yakawa na matumaini 50-50, tutegemee kwamba market inaweza ikaendelea kucheza kwenye a certain level kwa muda mpaka tutapokuwa tumepata taarifa sahihi ambayo inaweza ikatupa direction moja kwa moja. Lakini cha msingi tu ni kwamba be flexible, anything can happen at any time. Usiwe rigid kwamba the market ukiambiwa ni bearish basi you must go bearish moja kwa moja. Just be flexible, anything can happen at any time. Thank you and welcome. Usisahau kusubscribe and follow this channel for the latest update based on financial markets. Thank you.